Chanzo kinachomfanya kati ya mwanaume na mwanamke ni yani, ni chanzo cha kwenda nje, kinachosababisha watu wa nje ni nini?
Kwa mwanaume ni tamaa za zamani kwamba mwanaume ni mtu mkubwa tu wa nyumbani, hawezi kukaa na mwanamke mmoja.
Ni mwanaume mwenyewe ukasababisha, au mwanamke tu akashikwa na tamaa na mtu yote akamdanganya huko.
Lakini mwanamke kutoka nje ni yale anapoona nywele aendi saluni, kila kitu, na uwezo nao, uwezo kwamba mume wako anaweza kumwezesha, lakini hataki. Sasa
Mbona kuna watu vijijini wake zao watoki bwana, ambao wanaishi chini hata senti.
saluni, okay.
Wewe unasema saluni, Watanzania wengi saluni hawajui bwana.
Nasemea hapa mjini, mimi nasemea hapa mjini.
Hatuongee kwa ujumla.
Kama ni vijijini, eh? Vijijini wamelima wote, lakini wanapovuna mavuno yale wamevuna, baba anakuwa mkubwa sasa pale, anachukua yale mazao peke yake, anaanza kuzitumia hela anavyotaka. Mama akimwambia kanunue kanga tu.
Kwa uchoyo wa baba.
Chanzo ni mwanaume. Kama unampa vyovyote yule mwanamke, kimkuta anatoka nje, ni yule ambaye amesha kuwa useless kutoka zamani.
Kuna wanawake wana maume zao wanajitoa, wanapa kila kitu, gari, hata magari mawili na nyumba.
Sasa nikwambie ni kwa nini? Ni kwa nini wale wanatoka? Mapenzi yenu mlivyoanza. Mwanzo kabisa unapomuona mwanamke kwamba huyu anifai, yuko kwa mwingine, wewe unasema na mimi namvuta tu, tamna gari atakubali. Bado atakuwa anatoka tu. Kwa sababu yule aishampenda yule.
Wewe umeoa?
Wewe nimeoa.
Samahani, wewe umeoa? Na unampa kila kitu anachotaka, akitaka pesa unampa, akitaka gari, akitaka ndege unampa. Una uwezo huo, tuseme kweli.
Sina uwezo, lakini nahakikisha kwamba visiwepo migogoro.
Sasa tuseme
Anachokitaka namwambia bwana, kama ninaweza nitakupa. Kama ninacho hapa nakupa.
kama kwa hiyo unaposhindwa inakuwaje?
Asishindwi.
Anajitahidi, anasema ukweli wake, anajitahidi.
Najitahidi kwa uwezo wangu. Sishindwi.
Hebu tushushe watu alafu tuendelee, maana sijapenda huu mwanzo huu. Mwanzo huu. Jamani.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana ngoka ise. Tulia juu ya kitogeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa bari shatu. Wewe yule nyie wote.
Watu wameshuka na mada inaendelea. Mzee wangu, ni kweli kwamba wanawake au ni wa siku hizi tu wanapenda bila hela? Mzee amefungua kwamba usipokuwa una hela basi usipompa matumizi yote anayotaka basi ndio sababu ya mwanamke kwanza kwenda nje.
Ile ni hulka. Unaweza ukampatia kila kitu na nini, lakini kwa sababu ni hulka yake.
Kama mwanaume haonyeshi upendo wa dhati kwa mke wake, sasa sema kumbe huyu kanioa kwa bahati mbaya,
Anatafuta mtu wa kumpa upendo.
hanipendi. Sasa kama hanipendi, kuna moja labda ukirudi hakuna salamu, mama, habari za mchana, mshindaje, kuna tatizo gani?
Hamuoneshi makea.
Hakutimizii mahitaji yale.
Huulizi hilo. Kama huulizi hilo, mwanaume mwingine akija anafikia ndani, chakula kipo hakipo, analala.
Baadaye ndo chanzo cha yeye kutoka.
Yes.
Sio kwamba watu wanapenda kufanya vile. Unakuta mwanaume hata kama ni mchana labda anapigiwa simu, unataka kuongea nini? Niko bize, ngoja kwanza. Sasa vile unamkatiza mke wako, ana hamu ya kuongea na wewe wakati huo. Wakati huo kumbuke kwamba kuna wengine nje wanamendea wale watu wanaishije pale. Kwa hiyo akipata muda ule wa kuongea naye akambembeleza vizuri, unasemaje? Sijui nini Maneno ni kweli, lakini yale mambo muhimu ambayo mwanaume anatakiwa mpe mkeo humpi.
Lakini si umeolewa wewe? Kwa hiyo ninavyotafuta hela mimi ili wewe ule na watoto,
Unalala. Unatafuta pesa lakini hata kwao zipo.
Mwanamama anatakiwa apate haki yake. Kama utarudi ndani wewe, huyu mwanamke humgusi kadri anavyotaka yeye, maisha yenu yatakuwa ni haya hivyo hivyo. Kweli ni rahisi kukutoroka wewe kwenda nje, kwa sababu wewe huji kumtekelezea, naye ana hamu ya maongezi na wewe. Sasa unashindwa kumsaidia mwenzio. Leo afanyeje? Na sasa ngoja basi nipite njia nyingine. Fika kule kalizika, akirudi katulia.
Hakuna mtu anaifahamu.
Hakuna anayefahamu, bali yeye anafahamu na hivyo hivyo.
na hata ndoa itaenda, ndoa inaweza kaenda miaka na miaka hivyo hivyo. Bwana, wabaya nyie.
Shauri yako. Wewe ndio mbaya.
Sababu za wanaume sasa za kwenda nje ni nini?
Sababu mwanaume na tamaa, hata kama anatoka nyumbani sasa hivi hapa, lakini akimwona mwingine pale kamzidi yule, asema hata hiki ndio chombo hiki.
Lakini sio kama wanakuwa wanampenda, yani ile tu tamaa ya mwili.
Ile ni tamaa tu.
Utawapenda wangapi?
Watanzania ni muhimu ufahamu uzito wa hii mada bibi. Tunavyoongea sasa hivi, waume wengine na wake wengine wanaangaliana.
Na wake wengine
Nyumba zinavunjika kila siku, watu wanaoana vijana, baada ya mwezi mmoja watu ndoa zimefeli kwa sababu ya haya maswala tunayozungumzia.
sana
Kwa hiyo sio kitu rahisi, ni kitu kizito. Tunahitaji watu kuongea ukweli ili kuponya jamii ya Kitanzania.
ya Kitanzania.
Sababu nyingine ya mwanaume unaona ni tamaa pia.
Ni tamaa tu ya maungoni mwake ilipokuwepo ndio inavyompelekea atoke nje.
Siku hizi nani anaongoza kutoka nje ya ndoa kati ya baba au mama?
Mama anaongoza.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwanamke akiona mwanamke mwenzie amependeza, amevaa vizuri, visketi hivi vya yani kama ndio yani maadili yameporomoka, kwa sababu anakuta anatembea nusu uchi. Anaweza kuwa anatamani, anasema da, na mimi ningekuwepo kama yule pale ningekuwa vizuri, kwa sababu unaweza kumtafuta mwanaume mtu mwingine tu akajiegesha kwake, akasahau kama mtu aliolewa. Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukasema asilimia kubwa ni tamaa ya wanawake.
Za wanawake.
Mwanaume ni tamaa, sana sana tamaa, yani akishaona msichana yuko hivi anashikwa na tamaa.
Tamaa yetu imeiweka kuwa mbele, macho yetu yako ya kuangalia. Alo yule mbona kazidi? Hata mke wangu hafai bwana.
Wanaoongoza ni wanawake, kwa sababu mwanamke kama mwanamke akishaona kwamba mwenzake anaishi maisha haya, lazima awe na tamaa ya kwamba na mimi ningekuwa kama yule, ningekuwa nafuu. Na yupo tayari mwanamke hata kumchukulia mwenzake mwanaume wake.
Mama, nani anaongoza kwenda nje ya ndoa? Kiukweli
Wanaume wanaongoza kwa sababu kwa kurudi saa 8 usiku ni wao.
Yale mambo ya kurudi usiku ni mwanamume, mwanamke yuko pale pale nyumbani. Sasa vitu kama vile mara tatu mara nne, alafu mengine sisemi sana, ni mengine ya tuseme ya uwanjani yanaweza yakakosekana,
Kiuliza mambo mengine ni wao, bajeti zisizojulikana ni wao.
Hela inaenda tu.
Inaenda tu. Lakini ukiomba hata 200 ya kusuka nywele za mkono unaambia sina hela mama.
Hali ikoje ya ndoa zetu? Sababu watu tunaona kwenye basi wamekaa kwenye magari yao, wanaenda ofisini asubuhi, wamevaa tie mtu na mke wake, unasema je, huko ndani hali ikoje kwa Tanzania?
Kiukweli hali ni mbaya. Watu walioingia kwenye ndoa walio wengi, asilimia tunaweza kusema 99% kupona ukimwi ngumu sana.
sababu zamani wewe ukiondoka unamwacha mkeo ndani, utamkuta, na wewe ukienda huko unakwenda kuleta kitu utakachokipata kule lazima unakileta pale, wote mnakiona.
Kwa sababu mwanaume anaweza kujitahidi kuwa nini mvumilivu, kwa maana kwamba anabanwa na kazi nyingi labda, kwa maana kwamba kazi zake anazofanya zinamfanya abanwe sana, lakini wakati huo amebanwa na kazi kule amesahau kama nyumba inaporomoka,
Na ndio sana sana kinachosababisha uelewano ule, uaminifu. Hakuna uaminifu wa dhati.
akasahau kupeleka mapenzi ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo kule mke anatoka nje, yeye ametoka kazini anakuja na pesa, mke ametoka kule anarudi na ukimwi ndani.
Mimi mke wangu na miaka 47 niko naye mpaka sasa.
Miaka 47 ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa mpaka leo niko naye.
Umri wa mtu.
Lakini mpaka hivi sasa hivi nakwambia hawezi kusikia kwamba hapo sijui pana disco anakwenda. Hiyo haendi. Nakwambia nifuate nini?
Au hii kutaka wanawake wa kisasa na vijana wa kisasa bobu hao ndio.
Mnataka mkajichane majuu majuu huko ngazi za mbali, mara bichi mara wapi, mnaharibikiwa.
Miaka ya nyuma na sasa hivi mambo haya yamezidi sana kipindi gani?
Ikoje?
Yamezidi sana wakati huu hapa sasa.
Kwa hiyo wakati ule watu walikuwa waaminifu sana.
Uaminifu sana.
Kwa nini? Kitu gani kimebadilika? Kama mwili si ule ule?
Kulikuwa hamna zile tamaa tamaa za ajabu, na kila mtu alikuwa anamtekelezea mwenzake kila anachokitaka.
Tukiwa tunaendelea kuongea kwenye daladala, hebu tuone watu mtaani wameonaje hii mada, tupate maoni yao.
Chanzo cha kutoka nje ni mwanaume,
Chanzo nadhani ni mwanamke.
Mara nyingi mwanamume ndio chanzo cha kutokuaminiana katika nyumba.
kwa sababu utavumilia mwanamke, lakini utaona haitoshi. Mwanaume atakuwa kuachia hela yote ya kutumia.
Sasa unaweza ukauziwa kule kazini, labda mfanyakazi mwenzako akakuuze nini, sema kwanza ngoja kwanza niwahi nyumbani mapema ili mke wangu akaniliwaze kidogo. Unaweza kufika pale ukakuta naye mwanamke naye kakasirika. Ukimsalimia unakutana na fyonyo, anakufyonya yani. Tayari dharau yani kwako.
Kama mtakaa katika maisha yenu mtapanga hiki na hiki, afu baadaye mwanaume utakuja ukageuka na mwanamke atafanya, yani ataiga kama vile nini, mtakuwa mnalipiziana.
Unaweza kukuta tayari amesharubuniwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba huyu ni wa kwangu wa siku zote nyumbani, anajua atarudi tu. Aidha unaweza kukuta wewe unaenda kazini, unampa mgongo naye anakupa mgongo.
Mwanamke anapotoka nyumbani kwake kwa vote anafuata mambo ya mume wake kule anapokwenda.
Kuheshimiana ndio katika mapenzi, mimi nadhani kitu kizuri sana kati ya mume na mke.
Kwa kweli hapo ni ngumu. Lazima mwanaume atatoka, kwa sababu vile vitu vivutio viko nje.
Na wewe unakuta vile vitu vitumii huku ndani.
Wote wawili watulie, waaminiane, wasikilizane na uvumilivu. Nadhani hiyo ndio sababu ambayo itafanya waweze kutulia.
Kwa sisi vijana ambao tunatazama daladala, ambao tunaelekea kwenye hali hiyo, wadada mnaotazama, vijana ambao ndio wako kwenye uchumba, vikao vya harusi vyenu vimeanza, kama ndio hii 99% ya wanandoa inasemekana according to wengine hapa kwenye daladala kwamba sio waaminifu. Inawezekana kweli kuwa waaminifu kwenye ndoa?
Ndoa tunaiharibu sisi wenyewe tunayeoa sasa hivi, kwa sababu unaweza kweli ukawa kwa dhati kwa kupenda yule binti na kutaka kuishi naye vizuri, ukaamua kufunga ndoa, lakini matekelezo ya matendo ya ndani ya nyumba ile ya ndoa yako uliyoizamilia huifanyi.
Ni kwamba watu siku hizi hawajui hiyo, au ni kwamba wako busy kutafuta hela, au ni nini?
Hakuna biza kutafuta hela, anasa zimekuwa nyingi,
Yaani nyinyi wabaya, mwanamke ukimzalisha tu ndio
anasa zimekuwa nyingi, sio kwa sababu ya fedha wala nini, hakuna. Au utakuta hata wenye magari kutembea na mkewe kutwa nzima si rahisi, lakini hawala wataenda wapi? Watakuta
Na wanakaa kwenye gari la familia.
kwani familia siko nyumbani?
Enzi hizo huwezi ukamkuta mtu aliyekuwa na ndoa yake akashinda sana kwenye dansi sijui mpaka saa 7 saa 8 au akaunganisha au asirudi kabisa tena nyumbani.
Kwa wanandoa bado ni wanandoa, lakini bado machekbobu.
Lakini sasa hivi mambo haya ya kawaida. Ehe.
Binti kama wewe una mtazamo gani kuhusu ndoa?
Yaani jamii inavyozidi kuendelea na kuharibika, ninavyoona hakuna mwanaume atakayekuja kuwa mwaminifu. Ni wadanganyifu tu wote.
Kwa maana hiyo kutakuwa hakuna kuoana.
Hakuna kuoana, ni kudanganyana tu.
Kwa hiyo kuolewa sasa, mpango wako ukoje?
Mi siolewi.
Eh? Utakaa hivyo hivyo.
Eh.
Tuwezaje kutunza hizi ndoa zetu? Maana kwa kweli inaunguza nyumba za Kitanzania na wanaongoza kwenye wanandoa ndio wanaongoza kuwa na virusi vya ukimwi. Cha ajabu bibi, wanandoa ndio wanaongoza. Ukiangalia statistics za maisha kama Engender, TACAIDS na kadhalika, wanaongoza wanandoa. Tufanye nini sasa?
Msichana au mvulana anayetaka kuoa au anayetaka kuolewa akae atulize kichwa chake vizuri kwamba sasa kama ni kucheza basi nimecheza imetosha, nataka niingie katika majukumu.
Majukumu.
Ehe.
Hilo neno ni nini? Yaani inamaanisha nini?
Aingie katika maanake awe anajua kule ndani anaingia kufanya nini. We kama baba unatakiwa ufanye nini katika familia yako. Sio kwamba ukiacha mchicha na unga pale nyumbani basi imetosha.
Sasa umekaa
Bado watoto wanahitaji kukuona pale wakakupenda baba yao, mama yao vile vile. Mama pia anatakiwa.
hapo hapo. Vijana wa siku hizi sasa wanafahamu hiyo mindset.
Ndio wengi hawafahamu sasa. Mtu anaingia tu kwa sababu rafiki yangu ameoa, rafiki yangu ameolewa, na ngoja na mimi niolewe.
Kwa hiyo ni fashion.
Imekuwa fashion.
Umepata kazi nzuri, una gari lako, umefua kampuni yako, una hela.
Fashion.
So inachobaki sasa ni mimi kama John na gari langu na biashara na mke wangu hapa. Yani imekuwa kama
Hatujui majukumu kwa kweli. Kwa asilimia kubwa ndio sababu ya kuwa tofauti ndoa za sasa hivi na zamani. Wa zamani walikuwa wanajua majukumu yao.